Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha sana katika shule yetu ya Inyala. Shule yetu ilianzishwa mwaka 2003. Kwa sasa shule yetu ina jumla wanafunzi 1384 ikiwa wavulana 655 na wasichana 729. Pia shule yetu ina walimu 23 tu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa msaada uliotuletea. Kwa msaada huu tunatumaini na tunakuhakikishia tutaongeza bidii maradufu katika kuhakikisha taaluma yetu inapanda kwa kasi kama inavyosema kauli mbiu ya mheshimiwa wetu mpendwa wa serikali sikivu ya awamu ya 5 inayosema hapa kazi tu. Nasi tunamhakikishia kuwa tutachapa kazi kweli kweli. Ndugu mgeni rasmi, katika swala la taaluma pia tunajitahidi kuendelea kuhakikisha tunafikia ufaulu wa asilimia 99.9 kwa mitihani ya kumaliza elimu ya msingi. Kwa mwaka 2016 shule ilifaulisha kwa asilimia 82. Mwaka 2017 shule ilifaulisha kwa asilimia 78 na mwaka 2018 shule ilifaulisha kwa asilimia 87. Na mwaka huu tunatarajia kufikia asilimia 85. Bidii tulioiweka katika ufundishaji na ujifunzaji, tunaamini tutatimiza lengo letu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinachelewesha shule yetu kufikia malengo makubwa inayojiwekea. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Uhaba wa madarasa. Shule yetu ina idadi ya vyumba 10 vya madarasa. Kimoja kinatumika kama ofisi ya walimu, pia chumba kingine hakitumiki kutokana na uchakavu, hivyo tunabakiwa na vyumba 8 tu kwa idadi ya wanafunzi 1384. Hivyo shule ina upungufu wa vyumba 21 vya madarasa. Matundu ya vyoo. Shule ina idadi ya matundu 11 ya vyoo vya wanafunzi ambapo wavulana wanatumia matundu 5 tu na wasichana matundu 6. Hivyo kwa ujumla tuna upungufu wa matundu 52 ambayo wasichana wana upungufu wa matundu 31 na wavulana matundu 21. Uchakavu wa vyumba vya madarasa. Vyumba vya madarasa tulivyonavyo navyo vinahitaji maboresho ili viwe na mazingira rafiki katika ufundishaji na ujifunzaji. Pia tuna chumba kimoja ambacho hakitumiki kutokana na uchakavu mkubwa kama tulivyokitaja hapo awali. Kutokana na uchakavu mkubwa kama tulivyokitaja hapo awali. Kwa tathmini tuliyoifanya kupitia mafundi wa maboresho ya chombo hicho ni kama ifuatavyo. Saruji mifuko 30, mfuko mmoja ni shilingi 15,000, kwa hiyo jumla ni shilingi 450,000. Rangi nyeusi ya ubao original ni 150,000. Kokoto tani moja 120,000. Mlango wa girili shilingi 250,000. Vioo 30, kila vioo pisi 30, kila kioo 10,000, jumla shilingi 300,000. Gypsum mifuko 6, kila mfuko shilingi 17,000, 102,000. Rangi ya ndoo moja kwa gharama ya shilingi 150,000. Mchanga tipu moja shilingi 100,000. Rangi ya maji ndoo mbili shilingi 70,000 kwa kila ndoo, jumla 140,000. Waya meshi pisi 4, kila pisi ni shilingi 15,000, jumla shilingi 60,000. Mahitaji hayo yote yanagharimu kiasi cha shilingi 1,597,000. Changamoto nyingine ni ukosefu wa jengo la utawala. Shule yetu haina ofisi hata moja, hivyo tumeazima jengo la shule ya jirani ambapo ndio kuna ofisi ya mwalimu mkuu. Pia walimu tunatumia chumba cha darasa. Changamoto nyingine ni ukosefu wa nyumba za walimu. Shule haina hata nyumba moja ya kuishi mwalimu hapa shuleni.
Changamoto nyingine ni mgogoro wa eneo. Shule yetu ina mgogoro mkubwa wa eneo. Mgogoro huo unapelekea shule kushindwa kabisa kufanya ujenzi wa miundombinu tunayohitaji ili kukidhi mahitaji ya ujifunzaji na ufundishaji. Lakini kwa nafasi ulionayo, tunaamini bila shaka kwamba wewe pamoja na serikali yetu sikivu ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tunatumaini swala hili litafikia ukomo.
Nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana sana shule ya msingi Inyala kwa hii taarifa niliyosomewa hapa. Pamoja na mazingira magumu yaliyopo kwa maana ya madarasa kuwa machache, lakini pia mazingira ya walimu kukaa kwenye darasa kwa sababu hakuna ofisi, lakini pia hata wanafunzi kuwa idadi kubwa kuliko idadi ya walimu waliopo. Hata katika mazingira hayo walimu hapa wameripoti kwamba ufaulu mwaka jana ulikuwa 82%. Tuwapigie makofi walimu wetu. Lakini pia hapa tuko na wazazi, tuwapigie makofi na wazazi, kwa sababu maana yake watoto wetu wakirudi majumbani wanapata fursa ya kupumzika, fursa ya kujisomea. Nawapongeza sana Wanaiunga kwa kuwalea watoto wetu vizuri kufikia huo ufaulu wa 82%. Ninawapongeza sana. Mimi kama mmoja ya wazazi tungetamani ufaulu uwe 100%, lakini sasa ndio maana tunajaribu kuboresha miundombinu ya elimu ili siku tukija hapa kama mambo yote yako vizuri, alafu ukitusomea kwamba 82%, tutasema sasa zile 18 ulitaka waende wapi? Si ndio jamani? Tunatamani tufike 100. Kwa hiyo walimu na wazazi, pamoja na pongezi hizi, tuwaombe walimu, sisi tunapofanya bidii katika upande wetu, na nyie muendelee kutia bidii, kwa sababu hata huyu mtoto ambaye anaangukia kwenye zile 18% akirudi nyumbani kwangu kama mzazi nashangaa yeye amefeli vipi wakati wenzio wamefaulu, pamoja na changamoto hizo. Kwa hiyo na nyie mjitahidi kadri na sisi tutakavyojitahidi kuzifanyia kazi hizi changamoto, ili walimu mfanye kazi katika mazingira mazuri, lakini pia wanafunzi wetu wasome katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ninawapongeza kwa huo ufaulu, lakini zimetajwa changamoto mbalimbali hapa. Imetajwa changamoto ya kuhusu matundu ya vyoo, hiyo nayo nimeisikia na nimeangalia pale, matundu kwa kweli ni machache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi, kwa sababu maana yake watoto wapange foleni. Kwa hiyo nimezisikia hizi changamoto zingine. Nilikuwa nasema hata wakati nakuja watoto pale bombani walikuwa wanang'ang'aniana, kila mtoto anataka kunywa maji na bomba pale iko moja, yani koki iko moja. Kwa hiyo kuna uwezekano wakati wakimaliza kunywa maji koki itakuwa ishaharibika, kwa sababu wako wengi, kila mtu amefungua, kila mtu anainama hapo hapo. Kwa hiyo maana yake hata haya nayo yanatakiwa kuboreshwa ili kila mtoto, pengine huwezi kuweka koki kwa ajili ya kila mtoto, lakini koki ambazo zitatosheleza watoto wakienda kunywa maji basi waweze kunywa pale bila kunyang'anyana wala kuona mimi vumbi imenipata. Maana Mwenyezi Mungu ametujalia wakati wa kiangazi vumbi inakuwa nyingi, hata sisi wazazi tuna vumbi sasa, si ndio jamani? Sasa ile vumbi ikiingia kooni ndio mtoto anakimbia pale kunywa maji ili asije akaanguka, maana tunaweza kuhisi ni mgonjwa kumbe anahitaji maji. Kwa hiyo hata zile koki hapa hazijasomwa, lakini mwalimu mkuu nadhani na lenyewe mlifanyie kazi, kwa sababu kama maji yapo basi muangalie namna ambayo watoto watatengenezewa pale. Na uzuri jamani, wapigieni makofi kamati ya shule ya Inyala, kwa sababu sehemu nyingine huwa naenda napata changamoto sana mpaka uanze sasa kuuliza sasa hili darasa litagharimu shilingi ngapi. Naona wao walikuwa wamejipanga na wameona hapa tukitaja kabisa mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo wametaja hapa na mchanganuo wa mambo yanayohitajika kwenye hilo darasa ambao nitazungumza punde hivi kidogo. Lakini jambo lingine ambalo limetajwa kama changamoto ni mgogoro ambao unaifanya sasa shule kuwa katika mazingira ya kujibana hivi, kwa sababu hawawezi kuendelea kufanya ujenzi hata pale ambapo wananchi wako tayari kujitolea. Na niseme masikitiko yangu, nimesikia pale kwamba kuna darasa lilikuwa limejengwa na limefika mpaka juu likabomolewa kwa ajili ya mgogoro. Kwa hiyo hilo ni jambo la kusikitisha sana. Lakini ndugu zangu, Wanaiyunga, sitaki kuzungumza sana kuhusu hilo kwa sababu wakati mwingine mtu anapata mihemko kuhusu mali yake inapotaka kupotea hivi na anaona labda haki yake inapotea, lakini tusiwe waharibifu wa mali, kwa sababu mambo haya ndio maana vyombo vimewekwa kwa ajili ya kufuatilia. Sasa tukishabomoa vile na tumetumia nguvu zetu sisi wenyewe, alafu tutaanza kujenga tena. Kwa hiyo tusifikie mahali pa kuharibu mali kwa ajili ya migogoro. Lakini niseme wazi, kata yetu hii ya Iyunga ina migogoro mingi ya ardhi. Nimeshaenda Sistila, kuna shida kule. Kuna shida na Musti, kuna shida na TBL. Hizo changamoto zote tunazifahamu, lakini tuwe na subira. Na leo nimeisikia hapa ya shule yetu ya msingi Inyala. Watoto wanaosoma hapa ni watoto wetu sisi wenyewe, lakini pia sisi tunayo haki ya kulipwa kwenye eneo letu, si ndio jamani? Watoto wanaosoma ni wetu na sisi pia tunahitaji kulipwa kwenye hiyo fidia. Kwa hiyo tutaendelea kuyafuatilia na hili nalo nitaenda kumkabidhi mkurugenzi, na pengine hapo baadaye tutakapoonana mkurugenzi atakuwa amechukua labda hatua za kuzungumza na wale wenye maeneo yao, awaambie atawalipa lini, ili na wao waturuhusu kufanya maendeleo, ili watoto wetu wasibanane kwenye haya madarasa 8, ili waweze kusoma vizuri na wafaulu vizuri. Tunatamani wafaulu wote, si ndio jamani? Iyunga we, Iyunga safi. Kwa hiyo hata hili la mgogoro wa ardhi nimelichukua. Sasa kwa siku ya leo sisi tulikuwa tumeombwa viti na madawati kwa ajili ya, yanaitwa madawati tena? Viti na meza kwa ajili ya walimu. Sasa hicho ndicho tulichokuwa tumekuja kufanya leo. Lakini hapa kuna hii changamoto aliyosema mratibu wa elimu kata ya kuhusu hili darasa ambalo haliwezi kabisa kufanya kazi kwa sababu ubao umetoboka, lakini pia sakafu yake imesha, yani haiwezekaniki watoto kukaa mle darasani. Kwa hiyo darasa halitumiki. Mimi niseme hivi vitu vyote kama tungekuwa tumeambiwa tungeleta leo, lakini vitaletwa mapema, kwa maana ya kwamba vitaenda kununuliwa kadri mlivyoorodhesha hapa nyinyi. Na mahitaji naona hapa kwa ujumla yaliyowekwa ni 1,597,000. Kwa hiyo vitanunuliwa hivi vitu vyote, na niwapongeze sana kwamba hapa hamjaweka gharama za fundi, ambayo inamaanisha walimu watajitolea na mwenyekiti wa bodi ya shule wao watafanya hilo eneo la ufundi, si ndio jamani? Sisi tutaleta vifaa mapema. Kwa hiyo siku ya leo tutakabidhi vile ambavyo tulikuwa tumevileta. Sasa sijajua hawa ndugu zangu hapo mmeandika na vya darasa au vya walimu peke yao? Walimu peke yao. Sasa inabidi muandike vyote.